Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu wakaribishe ninyi nyote katika ibada hii ya Friday Prayers, ibada ya jioni, ibada ya masifu ya jioni, lakini siku ya tatu ya mafungo yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Neno kuu linalotuongoza katika Kwaresma hii ni kutoka kitabu cha Hagai ule mlango wa kwanza na mstari wa 7. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Bwana Mungu wa majeshi asema, zitafakarini njia zenu. Na neno ambalo tunaweka msingi wa semina yetu na kichwa chetu cha semina kinachosema nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Discipline is destiny ni kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 23 mstari wa 20, mstari wa 39 mpaka wa 43. Kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ule mlango wa 39 mpaka ule wa 43. Na mimi nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, Amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa wafalme, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, kila mmoja mahali mahali katika Kwaresma ya mwaka huu. Na jioni hii ya Ijumaa ya Friday Prayer ikupendeze e Mungu kusema na ulimwengu waziwazi, wala usinyamaze, na uweza wako wa kimbingu ukapate kutufunika. Sema na kanisa lako tena, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Haleluya. Ninaomba uchukue diary ya kwako, Biblia ya kwako pamoja nami, na ninawakaribisha katika darasa fupi la jioni ya leo litakalofuatiwa na maombi ya muda mrefu kidogo. Na tunayo mambo ya msingi kama nilivyosema, kichwa chetu cha semina kinachotuongoza katika mafungo ya siku 40 ni nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima, ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Na tumeangalia nidhamu kama adabu na utaratibu ambao mwanadamu amewekewa na kujiwekea, na nidhamu au adabu imebeba hatima ya maisha ya mambo mengi. Na tunayo falsafa yetu inayotuongoza katika Kwaresma hii, na tumeangalia na kutafakari juu ya falsafa hii. Hii ni Kwaresma na neno kuu linalotuongoza, zitafakarini njia zenu, Hagai 1:7. Unaweza kuwa na hekima kama Suleimani, au kusifu na kuabudu kama Daudi, au imani kama ya Ibrahimu, au miujiza kama ya Musa, au hodari wa vita kama Yoshua. Lakini kama hauna nidhamu au adabu kama ya Yusufu, mwisho wako utakuwa uharibifu na mgogoro wa maisha. Uhuru wako wa kiuchumi na fedha uko kwenye nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo nidhamu ni hatima. Hiyo ni kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kwa lugha ya Kiingereza tunasema hivi: You may be Solomon in wisdom, or David in praise, or Abraham in faith, or Moses in miracle, or Joshua in war. If you are not Joseph in discipline, if you are not Joseph in discipline, you will end up in destruction and life crisis. Therefore, your total economic and financial freedom are in your self-discipline and life discipline. Therefore, discipline is destiny. Discipline is destiny. Na tumeangalia juu ya maisha na muundo wa maisha ya mwanadamu, lakini tukijenga falsafa kubwa sana na hoja za kitheolojia na biblical perspective juu ya hoja za kibiblia au Biblia inasemaje juu ya adabu au nidhamu, na tumeangalia case study, yaani huo msingi wa kuelewa somo hili ni katika hicho kitabu cha Luka mlango wa 23, na case study ni wezi wawili waliotundikwa juu ya msalaba, au wanyang'anyi, majambazi, majangili, wahalifu wawili waliokuwa wametundikwa msalabani pamoja na Yesu. Na asubuhi tulianza kuangalia juu ya hoja za msingi za kitheolojia na kifalsafa zilizopo katika kitabu hicho cha Luka 23, mstari hiyo michache tu, mistari michache tu. Yaani katika hiyo mistari naweza kafundisha mwezi, lakini jioni ya leo nataka ni summarize sababu nataka kuweka msingi. Na naomba uturudishe ile hoja za kitheolojia. Ya kwanza ilikuwa kabla ya toba ilitangulia adabu, yaani nidhamu. Asubuhi tulizungumza kabla ya toba ilitangulia nidhamu, yaani adabu ilitangulia, ndio iliyosukuma mtu kutubu. Yaani pale msalabani palikuwa pana wezi wawili, lakini mmoja alikuwa ana discipline, ana nidhamu. Halafu tuendelee na hoja ya pili. Hoja ya pili ilikuwa adabu ni nguvu. Nidhamu au adabu ni nguvu ya kuzitambua fursa na kuzitumia ili kutengeneza hatima. Na tumeangalia asubuhi na tukamwangalia Ruti kama case study ambaye alikuwa na adabu akatengeneza hatima ya kuzaa au kuwa mama wa taifa au mama wa wafalme wa Israeli. Hoja ya tatu ilikuwa ni lugha ya maudhi na kukosa adabu huwa inagharimu maisha ya watu. Adabu ni maisha na maisha ni adabu. Na tukaangalia juu ya Nabali mumewe Abigaili, namna ambavyo alikuwa na lugha ya maudhi alipomjibu Daudi, na Daudi akakusudia kuua watoto wote wa kiume. Na jambo la nne ambalo tulizungumza lenye hoja kubwa sana, adabu au nidhamu. Asiye na adabu au nidhamu habebeki. Kama Yesu alishindwa kumbeba mwizi na akamwacha pale msalabani, wewe hutaweza kubeba mtu ambaye hana adabu. Yaani mtu asiye na adabu habebeki. Mungu hakushindwa, Mungu alishindwa. Nilisema hapo, mrekebishe tangu asubuhi. Mungu alishindwa kwenda na Waisraeli waliokosa adabu jangwani, hata wale wakamponza Musa. Na Mungu haendi na mtu asiye na nidhamu au mtu aliyekosa adabu. Na tuliangalia sana asubuhi, tulitafakari kwa kina na tukaangalia juu ya adabu. Adabu ni kitu gani katika maisha yetu ya kawaida na yale mambo ambayo yanatuongoza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu punga mkono pamoja nami. Haleluya. Na sasa tunataka kuendelea mbele zaidi ya hapo, na tunataka kuangalia hoja ya tano. Hoja ya tano ndio kitu ambacho tunataka kuangalia jioni ya leo. Tulikuwa na hoja chache Na ndizo ambazo tunataka kumaliza hapa. Kwenye maisha tutazidiana kwa kila kitu kulingana na kiwango au nidhamu, kiwango cha nidhamu au adabu tulionayo. Kwenye maisha tunazidiana kwa kila kitu kulingana na kiwango cha nidhamu au adabu tulionayo. Na nidhamu itaamua uwe wapi. Nidhamu inaamua au adabu inaamua uwe wapi. Ni wapi ukae, ni wapi kiwango chako cha upako, kiwango chako cha neema, kiwango chako cha huduma, kiwango chako cha fedha, kiwango chako cha uchumi, kiwango cha maisha ya kwako kinaamuliwa na adabu ambayo wakati mwingine ipo kwenye maisha yako ya kawaida. Na hili ni jambo la msingi sana ambalo nataka kufundisha hapa jioni ya leo. Biblia inasema Yesu alimwambia yule mwizi pale msalabani, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Akamwacha mwenzake akiwa juu ya mti na akamwacha jangili yule mwingine akiwa anaelekea jehanamu. Na hapa kilichosababisha mmoja kubaki na mwingine kwenda ni nidhamu. Na hapa nataka kuangalia juu ya watu walio stuck. Namna gani unaweza ukawa umestuck? Na watu wamestaki kihuduma, watu wamestaki kiuchumi, watu wamestaki kifedha, watu wamestaki. Yaani umefika mahali ni kama umeparalyze, mambo yamesimama. Kwa nini wengine wanaenda na kwa nini wengine wanabaki? That's the question. Kwa nini huyu anaenda? Kwa nini huyu kihuduma tunaenda mwenzetu anaongezeka anaenda? Kwa nini huyu kibiashara anaenda? Anaenda. Alafu kwa nini wengine wamestaki pale? Ni kiwango cha adabu ndicho kinachoamua uende wapi, ubaki wapi. Na yule mwizi, neema ipo. Jesus is there always. Kwaresma ipo. Maombi hapo. Mchungaji Kimaro anayehubiri asubuhi na jioni yupo tu. Lakini wanaoondoka, wanaoenda, wanaopanda kihuduma, kiroho, kwenye maombi, kwenye karama, kwenye kipawa ni nani? Na kwa nini wengine wanastaki? Na hapa napozungumza 90% ya watu walio wengi wamestaki. Mambo hayaendi. Kama ni ujenzi umesimama. Kama ni biashara gari yako imestaki. Kama ni mtaji umestaki. Yaani kuna vitu ambavyo vimesimama kwenye maisha ya kwako. Na vile vitu vilivyosimama wakati mwingine unajiuliza kwa nini hawa wanaenda? Kwa nini hawa wanabaki? Kwa nini? Adabu inaamua uwe wapi. Na adabu ilihamua ya kwamba yule mwizi mmoja akabaki msalabani na yule mwingine akaenda. Adabu ndio iliyoamua. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Hebu punga tena pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Adabu ndiyo ilihamua. Na kama kuna mahali ambako tunataka tusimame, acha wivu. Yaani wewe usipambane na wivu, rekebisha tabia. Yaani unaweza ukafa na kiroho papo. Unaweza ukafa kwa sababu walikuwa wote the same level, kwenye the same judgment, walikuwa kwenye hukumu moja ya msalaba, walikuwa kwenye tukio moja la ujangili, na wote ni wahalifu kwa majina na kwa anwani. Walikuwa pamoja na Yesu the same hour, the same day. Mmoja akaondoka, mwingine akabaki. Mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Na ndivyo ambavyo Biblia inasema, amin amin nawaambia, watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wengine watakuwa wakitwanga pamoja kwenye kinu kimoja, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Lakini kiwango cha adabu ndicho kinachopeleka mtu mahali.
Na huyu hakuondoka kwenda mahali pengine, aliondoka straight forward kwenda paradiso. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kiwango cha kwako kina mahali ambako lazima ufike. Hebu naomba unirudishie hiyo hoja pale, nataka kuifafanua kidogo. Hiyo hoja ya tano. Naposema juu ya kwenye maisha tunazidiana kwa kila kitu kulingana na kiwango cha nidhamu na adabu tulionayo. Nidhamu inaamua uwe wapi. Hiyo narudia tena, nidhamu inaamua uwe wapi. Kama sisi ni mafundi cherehani kwenye baraza moja, nikawa na discipline ya kuhakikisha napokea vitenge vya wateja, kanga za kupinda, nguo za kushona, sare za kwaya, ninazishona kwa wakati, ninazidisplay, nazitoa kwa wakati kwa wateja, na ninahakikisha nimepima vizuri na nimetoa vizuri vile vitu ambavyo ninavifanya kwenye duka langu la kushona nguo. Uwe na hakika kiwango cha ongezeko la wateja kitatokana na discipline niliyojiwekea ya kuwahudumia wateja. Sasa kuna watu ambao hapa hawaendi. Umefungua saluni haiendi. Umefungua si cosmetic hizo mnazoziita haziendi. Umefungua duka haliendi. Kwa nini? Kiwango cha discipline uliokuwa nayo. Hata huduma, kiwango cha discipline. Mimi nafanya kazi na praise team, nafanya kazi na TEHAMA na watumishi walioko hapa wanafahamu discipline, kiwango cha adabu. Kwa sababu hakuna namna huduma inaweza ikaongezeka na ikaenda kama hakuna discipline. Hakuna discipline, hakuna kuendelea mbele. Utabaki pale msalabani. Kwa nini watu wanabaki msalabani na wengine wanakwenda paradiso? Kwa nini huyu abaki msalabani na huyu aende paradiso? Kwa nini familia moja pale kijijini kwenu inabakia pale pale na hawa wengine wanaenda? Kwa nini wale wengine wameenda, nyinyi mmebakia? Ni kwa sababu ya discipline. Pengine kuna mtu mmoja aliamua kujiweka kwenye discipline ya kutafuta uso wa Mungu, kufunga, kuingia kwenye maombi, akaifungua familia kijijini. Kuna watu wako huko wanakula kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Na Biblia inasema nimemtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Wote wakiwa washenzi, wote wanabakia pale pale tu. Lakini akitokea mtu mmoja katika Kwaresma hii akasimama katika zamu, anaondoa wale wengine msalabani. Na ni maombi yangu uondoke msalabani kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nidhamu, nidhamu, adabu, adabu. Hata watumishi wa Mungu wanaosimama kwenye hii madhabahu ni mpaka nielewe kiwango chao cha adabu. Siwezi kuweka matapeli hapa, majangili, haiwezekani. Haiwezekani. Wanaotapelia Biblia hapa sio. Na ukishaona hawaji hapa ujue question mark, ame expire, amechina kama samaki. Na siwezi kuruhusu ile methali ya Kiswahili ya kwamba nazi mbovu haramu ya nzima. Nazi mbovu huko huko ilikopasuliwa kwenye baraza ya uani. Lakini sisi never. Tuwezi kuruhusu hiyo. Kama hakuna discipline hatuwezi kwenda. Kwa sababu nimekuambia kwamba Mungu habebagi mtu asiye na adabu. Yaani mwizi alibakia msalabani, Yesu akaondoka na yule mwenye adabu. Mungu hatembeagi na watu wasio na adabu. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo tunajaribu kulinda kwenye madhabahu ni ushuhuda. Shuhuda. Na hawapendi watu shuhuda, watu hawapendi. Yaani watu wengi hawapendi kuishi maisha ya maadili, maisha ya utakatifu, maisha ya ukweli. Wanataka hivi hivi. Mambo ya kupinda pinda ya ajabu ajabu, never ever ever ever, hata siku moja. Haiwezekani, haiwezekani kwa sababu hakuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo kama mimi ninafanya kwenye duka langu kwa discipline, ninachukua vitu ambavyo havija expire, ninauza vipodozi ambavyo havija expire, ninahakikisha wateja wangu hawapati maradhi ya ngozi. Wewe unaenda kukurupua mavipodozi yako ulioenda kubeba sijui kwenye stoku gani unakuja nayo, halafu kesho na kesho kutwa huna mteja, halafu unafikiri mimi nimeroga. Ni discipline. It is about discipline.
Wengine watabaki msalabani na wengine watakwenda pamoja na Yesu. Ni maombi yangu miongoni mwa wale watakao kwenda, wewe na familia yako muende. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya. Sasa nataka kusema nini hapa? Nataka kuangalia kitabu cha Esther. Niwekee hiyo hoja pale. Kitabu cha Esther. Na oh my God. Hiyo hoja ya 5 niwekee pale. Yes. Discipline zero. Esther mlango wa 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Na katika kila jambo, katika kila jimbo na kila mji, popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe na karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Hapa nataka kuzungumza juu ya watu wawili walikuwa ikulu. Mmoja alikuwa amekaa ikulu kwa miaka mingi, anaitwa Hamani Mwagagi. Ni waziri mkuu, ni mtu mwenye kuheshimiwa kwenye serikali. Na kuna mmoja ambaye alikuwa ni night support, mlinzi wa getini, anaitwa Mordekai. Hawa wawili walienda siku moja ikulu. Huyu Hamani alikosa adabu, discipline tu. Alipewa mamlaka, alipewa enzi, alipewa kila kitu kwenye serikali, na heshima na mshahara na marupurupu, lakini akakosa discipline. Akataka kuwaua Wayahudi, amue Mordekai na Wayahudi wengine wote. Ni kukosa adabu kwa kiwango cha hali ya juu. Kwanza kuwa waziri mkuu wa nchi, alafu unakwenda kupambana na mlinzi getini, ni kukosa adabu kuliko pindukia. Sasa hawa wakajikuta wako ikulu siku moja, kwa sababu mfalme alikosa usingizi Wayahudi walipofunga na kuomba. Na Biblia ninayosoma inaniambia Esther alipopika chakula mara tatu kumwalika Hamani, siku ile ya tatu ndipo ambako Esther alitamka ya kwamba huyu Hamani ndiye mtesi wetu na muuaji wetu. Na siku ile Mordekai alikuwa ameshakaribishwa ikulu. Kwa hiyo Hamani aliondoka msalabani, alibaki msalabani kwenye misumari. Wakati discipline ya Mordekai from nowhere, mlinzi wa getini. Nataka uangalie kiwango cha adabu. Na mimi ni maombi yangu upandishe adabu. Wadada nilishawaambia na leo nitawaambia tena, msichonge kucha, chonga adabu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hamtaki. Mnang'ang'ana saluni na osha kucha. Achana na kuosha kucha. Osha moyo wako, badilisha your behavior, the way you look like, namna ambavyo unaishi, badilisha maisha yako. Unahangaika kuchonga kucha, wenzako tunachonga tabia. Unaweza ukachonga kucha uko kwenye nyumba nzuri, umesoma, una madigrii mazuri, akaja house girl kutoka Iringa akachonga tabia. Ngoma inaondoka na send off ya matarumbeta, na wewe unabakia pale na ukapera, hutaamini. Unajisikia kila saa tu unasema, oh my God, I feel like I'm lonely. Lonely bado. Lonely. Nani abebe kiumbe mzito apeleke wapi na mbeleko gani? Mungu anasema mke mwema kutoka kwa Bwana, mali na nyumba Benjamin atapewa na baba yake, lakini mke mwema hutoka kwa Bwana.
Sasa mtumishi kama huyu amesimama madhabahuni anaomba Mungu nipe mke mwema, ndiye anakuja huko ngoma inakucha ziko hapa na kule. Peleke wapi kucha? Tunabandika kwenye sufuria ipi kucha za watu? Na Kwaresma hii chonga tabia, ng'oa makucha yote weka pembeni. Kama uelewi ng'oa hayo makucha kama ya kufukua makaburi usiku. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Chonga tabia. Wakikuona ambia, nimeondoa kucha, nimeamua kutengeneza tabia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani badilisha, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Hilo ndio neno kuu. Consider your ways. Tengenezeni na tafakarini njia zenu. Sasa watu wawili, mmoja lower profile, lowest profile, mtu ambaye hayupo, mlinzi wa getini na waziri mkuu, ni vitu viwili tofauti, ni kifo na usingizi. Lakini adabu ilimtoa yule mtu kule kule. Mfalme anakosa usingizi, anauliza, jamani, nimekosa usingizi, nileteeni kitabu cha tarehe na matukio ya taifa. Anaangalia matukio kwenye usalama wa taifa, anagundua mtu mmoja mwenye discipline anaitwa Mordekai aliwahi kuondoa fitina ya uhujumu na fitina ya kuipindua serikali. Akaripoti, akafanya kazi yake kwa discipline kama mlinzi wa getini tu. Alafu Mordekai ambaye alikuwa lowest profile anaondoka amevaa mavazi. Ndipo Mordekai akaondoka mbele za mfalme amevaa kitani safi. Hebu niwekee tena ile mistari ya Esther nikusomee uone. Na ni maombi yangu jioni ya leo kwenye Kwaresma hii tutaondoka tumevaa vingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Sasa kinyume chake, na katika kila jimbo na kila mji popote ilipowasili amri ya mfalme, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi. Unajua unaweza ukawa unang'ang'ana tu, Bwana wewe ni Mungu, unainuanga wanyonge kutoka jani, ukawaketisha kwa pamoja na wakuu katika viti vya enzi. Wewe ni Mungu unainua, niinue Bwana, niinue, lakini huna adabu, huinuliwi chochote. Wenye adabu ndio waombe, niinue Bwana, uniinue kutoka mavumbini. Mordekai aliinuliwa kutoka mavumbini kwa sababu ya discipline. Sasa watu wawili, huyu mmoja ameondoka discipline, nidhamu. Nimekwambia adabu itahamua ukae wapi. Yaani hilo nataka ulielewe. Ulielewe na nyie watoto wangu muelewe. Adabu itahamua wapi utakaa kwenye huduma, kiwango cha upako, kiwango cha heshima, kiwango cha neema. Adabu, discipline ndio itakayohamua ukae wapi. Haijalishi saizi uko wapi, lakini nikitengeneza adabu utanitafuta, hutaamini. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Hebu wapunge mkono wale wanaonielewa sawa sawa. Na kama kuna mtu wa chini kama Mordekai aliweza kutoka pale, si kwa sababu nyingine, hana mjomba, hana shangazi ikulu, hana chochote ambacho anakifahamu, ni mkimbizi. Tena si tu mkimbizi, ni mtumwa, alichukuliwa mateka, yuko pale, lakini adabu ilimtoa, adabu ilimtoa. Sasa ninataka kuzungumza na wewe mambo machache hapa. Kutoka White House, kutoka ikulu, Mordekai alitoka amevaa dhahabu, akavaa vazi la kifalme, amevaa crown Ya kifalme na rangi ya zambarau ya kifalme. Kukawa na sikukuu, kukawa na furaha Shushani huko ngomeni na kwenye familia yake. Na Hamani aliyekuwa na position lakini akakosa adabu, aliondoka na mti wa msalaba. Alikuwa ametundikwa juu ya msalaba na alikuwa amefungwa sanda nyeusi, na nyumbani kwake kulikuwa na maombolezo na msiba na kilio. Hawa wawili wanatokea siku moja ikulu wakiwa na sura za tofauti. Kilichowatofautisha ni adabu. Huyu mwizi mmoja anapokelewa mbinguni kwa shangwe, kwa vigelegele, ameenda pamoja na Yesu, wameingia langoni kwenye lango la mji mtakatifu Yerusalemu mpya, peponi na Yesu, malaika wanaimba. Na huyu mwingine jangili anashushwa kuzimu na sanda nyeusi, anapokelewa na mashetani na giza la dunia na giza la kuzimu na mahali pa mateso ya milele. Watu walikuwa the same place. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye maombi huko mlimani, nililia. Nikamwambia Mungu, mbona tumeteseka? Mbona tumepigika namna hii? Hivi ni adabu tu Mungu, hivi ni discipline tu. Hata kiwango changu cha upako pengine ningeshaongezeka sana. Hivi ni adabu tu imenishikilia hapa. Pengine kiwango changu cha fedha na uchumi kingeshabadilika sana. Hivi ni adabu tu ndio imenisababisha nimestaki kiasi hichi. Nimebakia pale pale. Wengine wanaenda. Na waomba ndugu zangu ni wapendwa kwa moyo wa dhati. Mimi nilipokuwa nahojiana na Mungu, nilisikia mkulia machozi mengi sana juu ya jambo hili. Nikamwambia Mungu, ninakuomba unisaidie katika Kwaresma hii, unipe neema ya kutengeneza discipline kwenye maisha yangu, na discipline nyingi katika huduma yangu ya kichungaji, na nidhamu nyingi, lakini katika maisha yangu ya kuwahudumia watu na discipline kubwa. Na discipline ni kitu Mungu alikitengeneza ndani ya Musa kwa miaka 80. Yaani ninyi watoto wangu mnaohubiri, msitake kujulikana leo na kesho, msitake kuwa maarufu. Mungu atumiagi vilaza. Yaani sio kama mnakemea kemea pepo hapa, wanakuja watu wanajitembea temea mate hapa, halafu mnajiona kama vile sijui mko dunia gani. Never ever. Musa alitengenezwa kwa miaka 80. 80. Huyo ni Musa aliyekuwa na amezaliwa kwa ahadi ya Mungu. Sasa wewe umezaliwa huko ulikotoka mpaka mizimu kwanza itolewe ndani yenu. Oi. Kwanza mpaka mtapishwe. Wengine hapa Wachaga mna mizimu ya mbege. Mkiombewa mnacheua tu mbege tu. Mbege tupu zipo ndani yenu. Wengine imetoka Iringa mna mzimu wa Ulanzi. Wengine imetoka Umasaini huko mna ulinzi wa, mna mizimu ya ugoro. Unaombewa unapiga chafa chi chi she. Maombi yanafanyika hapa, watu wanapiga miayo tu. Imetokea makabila ya njaa huko, mizimu ya njaa tokea huko jangwani. Yaani maombi yakianza unakuta watu mpaka uje kutengenezwa ugeuke binadamu. It is taking, inaweza ikachukua muda. Na unajua kuna level ambazo hata kama umesoma una vyeti vingapi, lakini kuna level ambazo hatuwezi kukupa kwa sababu discipline, viti au mamlaka au vyeo, kama kuwa labda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa waziri mkuu, jaji mkuu, kuwa askofu. Lazima tuangalie umri kwa sababu tunaamini umri unatengeneza discipline. Yaani angalau utakuwa ubongo wako utakuwa umeshatikiswa tikiswa, umejitenganisha na makamasi kidogo. Yaani angalau naweza tukasema wewe unaweza ukatusaidia katika jambo hili. Na hata kama unapendwa, una influence kiasi gani, umri unaambia no no no. Kwa sababu vijana, kuna tofauti kati ya wazee na vijana. Na kinachotofautisha vijana na wazee ni discipline tu, adabu. Kwamba alivyo Mama Mari, adabu yake, discipline yake, tofauti na binti hapa wa kwaya ya vijana au kwaya au kwenye praise team pale. Au unaona binti viko pale vya praise team. Huwezi kumlinganisha na Mama Mari hata siku moja. Mama Mari ana discipline yake ya utu uzima.
Sasa ninyi hatuwaelewi hata kwa rangi. Yaani hamueleweki. Hamueleweki hata siku moja. Discipline. Kulikuwepo wenzenu hapa wanaimba imba hapa, siku nyingine nikaona amenijia na watoto na wauliza, mtoto wa nani? Wa kwangu. Umemuokota? A. Umempatia wapi? Pale pale kwenye praise team huyu. Sasa mkuta akinena kwa lugha, rika pasi pipi pipi pipi. Woi. Msinisumbue, ngojeni kwanza ninywe maji kwanza, msinilete, msinizingue hapa. Discipline, nidhamu. Huyu anaimba sauti ya kwanza, kazana nani, nampiga gitaa. Nampiga kinanda, wa pale pale. Discipline. Kwa hiyo adabu itaamua uwe wapi. Na Mungu akaniambia kuna watu ambao nataka kuwapeleka mahali pakubwa sana. Sijui kama umenisikia sawa sawa. Mungu akasema kuna watu ambao katika baada ya Kwaresma hii kuna watu wamekusudia kuwapeleka kwenye viwango vikubwa sana vya kiroho, vya kiuchumi, vya kifedha, vya kiinfluence, lakini adabu ilikuwa ni obstacle, ilikuwa ni kikwazo kilichokuwa kinawazuia. Nidhamu, adabu tu ndio ilikuwa inawazuia. Mungu akaniambia pale, akaniambia, Mchungaji Kimaro, are you sure? Are you serious? Unaelewa ninachokuambia? Roho Mtakatifu akaniambia, unaweza kuamini ya kwamba nilimtengeneza Musa kwa miaka 80, nikimtengeneza awe mtu kwa miaka 80, miaka 40 ya elimu ya kawaida ya sayansi na biology na elimu nyingine katika nyumba na management na utawala na kumiliki na kuwa na experience kukaa kwenye nyumba ya mfalme miaka 40. Nikamtoa baada ya miaka 40, nikampeleka jangwani kwa miaka mingine 40 kumtengeneza ili aweze kukabiliana na jangwa na namna ya kuweza kuchunga watu wangu jangwani. Nikamtengeneza kwa miaka 40. Jumla ya matengenezo ya Musa ni miaka 80. Na bado adabu ya watu aliowaongoza ilimkwaza njiani, hakufika Kanani. How about you? Nikajikuta nabiringika mwenyewe, nalia. Ambia Mungu niwie radhi. Unaweza ukafunga sana, ukaomba miaka na miaka, kwa nini unabakia pale pale? This is my question. Kwa nini unabakia pale pale? Kinachokutofautisha na kinachohamua ni wapi ukae ni discipline. Na adabu kidogo inakupandisha kwa kiwango cha hali ya juu. Mwanamke mmoja alikuwa ana adabu ya kushona nguo, anaitwa Dorcas. Adabu ya sindano, adabu ndogo ya sindano ya kushona nguo. Alikufa, alafu watu wakasema kwa namna alivyo na nidhamu ya kushona nguo na alivyo na nidhamu kwenye taaluma yake, hatazikwa, hatazikwa, hatazikwa. Akamuita Petro, wakamfufua kutoka kwa wafu. Huyo Dorcas akainuka kutoka kwa wafu kwa sababu ya discipline. Kwa hiyo nidhamu itahamua ni wapi ukae, na nidhamu hiyo utakayoitengeneza katika Kwaresma ya mwaka huu. Nazungumza jambo la sita. Jambo la sita. Nidhamu au adabu inakupa uhakika wa mahali unapokwenda. Yesu akamwambia yule mwizi pale msalabani, amin amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Uhakika wa destinations. Usiondoe kwa haraka, wache watu waandike. Narudia tena, nidhamu au adabu inakupa uhakika wa mahali unapokwenda. Yesu akamwambia yule mwizi pale msalabani, amin amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Uhakika wa destination. Discipline is destiny. Sasa kuna watu ambao hawana uhakika. Yaani unaishi maisha ya mashaka. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na discipline, hata ukitengenezewa zengwe kazini, wanakuambia tupishe tufanye uchunguzi, nenda. Waache wafanye uchunguzi wanavyoweza. Na nenda kwa amani. Kwa nini? Una discipline katika huduma. Tunakuletea wakaguzi wengine tunaoongoza organizations. Naweza waambia tunakuletea wakaguzi kuja kukagua. Yes, waje wakague. Wanakagua mpaka vocha ya Tigo ya 500. Hawakuti mahali tulichukua vocha mbili kwa sababu ya discipline. Una hakika ya mahali unakokwenda.
Una hakika ukiwa una discipline, una hakika ya mahali unapokwenda. Yaani hilo nataka nisisitize kabisa. Sababu kuna watu ambao hawana uhakika, wanaishi maisha ya mashaka. Hauna hakika kwamba utapanda kihuduma, hauna hakika ya kwamba fedha ulizoweka kwenye mtaji huu zitazalisha, hauna hakika ya kwamba biashara hiyo ni biashara ambayo haitakuletea hasara. Ukiinvest kwenye discipline, ukasema mimi nitaamka, nitakwenda dukani kwangu, nitafungua duka saa fulani, nitafunga saa fulani, nitakwenda kila siku, nitakuwa na uradidi. Discipline inakupa hakika. Inakupa hakika. Kuna watoto wangu nimewasomesha. Kwenda kwenye ibada ya Morning Glory nikiwa mchungaji wa Kariakoo ilikuwa ni lazima. Na wengine walikuwa wanakuja wanavalia jeans kwenye gari kwa sababu nikiondoka, alafu nikirudi nikikukuta, oh my God, hizo bakora zake na hicho kisirani sio cha hapa. Kwa hiyo watu wengine wanakuja wanaota, yani anakuja ndoto zake anamalizia kule kwenye gari. Unaongea naye mpaka tunafika hajapata fahamu. Lakini angalau hakikishe amekwenda ibadani. Wakati huo nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Ni saa 9 hizo, saa 10 tunaondoka asubuhi. Na gari inakuja, dereva anakaa huko Tabata, anakuja kutuchukua nyumbani Tegeta. Alafu kuna mtu ambaye ameamkia pale Tegeta, hana discipline tu, anaota tu anafukuza ndege na kwelea kwelea na mpunga huko Mbeya. Alafu uje uniambie naomba dereva asubiri. Mimi dereva gari yangu ya kuja kunichukua asubuhi ni kama airport. Yaani awe mama mchungaji, awe mtoto, awe design gani, gari ikishafika hakuna mtu anayesubiriwa. Sababu dereva akaigi nyumbani kwangu. Kama huyo mtu ameamka kwake amekuja kunichukua, alafu kuna mtu mwingine sasa anataka kujipaka poda, anataka si kuchukua pochi, my God, atanikuta niko Mwenge. Yaani akija kutoka na pochi, mimi niko Mwenge saa nyingi. Alafu baadaye sasa nikirudi ndio tutaelezana vizuri kwamba kwa nini ukuja kwenye ibada. Nikirudi sasa hapo ndio tutakaoelezana. Mwinjilisti Henry, Bwana asifiwe. Na Lucas, tumsifu Yesu Kristo. Hawa tulikuwa nao nyumbani. Sasa wameoa, wako kwao na wake zao na watoto. Lakini ilikuwa shughuli kweli kweli. Yaani ilikuwa shughuli mpaka nikasema faza. Kuna na wengine ilibidi wasepe kiaina. Siwataji, ninawapenda. Tumsifu Yesu Kristo. Benjamin. Haleluya. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani wengine inabidi mchungaji, hebu tafadhali tukapange tu hata kama ni Mbagala. Itatusaidia kidogo. Lakini nikirudi tutaelezana vizuri kwamba ilikuwaje bwana. Kuna mwingine akalala ni mhubiri, simtaji. Yuko zamu, Benjamin anamfahamu. Akalala akapitiliza. Gari kaja, mimi ni mhubiri yuko zamu. Ni watoto wangu hao, wako nyumbani. Wamelala. Gari imekuja amepitiliza na usingizi. Naye anafukuza kwelea kwelea. Yaani afukuze kwelea kwelea huko Mbeya, anachunga mashamba ya mpunga usiku kucha. Amechelewa mpaka gari. Halafu aje kututapeli hapa madhabahuni. Ana ufunuo gani huyo? Kiumbe mzito. Kwa hiyo wala sinaomba dereva, wala usipige honi wala usimwamshe. Nikaondoka. Nikaja hapa. Nilipofika kuna gari nyingine ilikuwa nyumbani. Msumeno ndio kilikuwa hata kijaweza kuendesha gari vizuri. Akamshawishi Msumeno amlete. Kosa la pili. Akanikuta ndio tunaingia hapa madhabahu, ni mhubiri, amefanikiwa kupiga suti, anawashawishi hapa na suti na perfume. Na amemechisha. Shikamoo baba, nikamwambia shikamoo uliyelala. Samahani samahani mzee, sijui na nini. Anaharakisha, anapekua Biblia. Yeye anatafuta kitabu cha Mwanzo, naona anasoma Ufunuo. Nikamwambia usijihangaishe. Bahati nzuri unaweza ukababaisha wachungaji au wa nani au viongozi wa taasisi mbalimbali ambao pengine Mahubiri kwao ni muujiza. Mimi ni one kick kama pikipiki. Fuku. Upako unatokea hapo hapo. Kwa hiyo sihitaji kujiandaa, sijui nitafute ufunuo. Ni one kick. Nimeshapata ufunuo. Kwa hiyo mimi nikaja nikamwambia, wewe ni mhubiri lakini kwa leo utatutapeli. Kaa pembeni. Akakaa pale kwenye kiti. Nikamaliza, nikafundisha hapa. Kahubiri Morning Glory nikamaliza. Nikamwambia sasa tuende ofisini. Hizo ngazi, kupanda hizo ngazi mpaka afika ofisini kwangu, anajiuliza. Nikamwambia sasa una makosa mawili. Kosa la kwanza umelala mpaka gari imekuja kutuchukua, wewe unaota. Kosa la pili umemshawishi msumeno wa kuendesha na yeye hajapata leseni ya udereva. Mngefia barabarani mngesema nimewatoa kafara. Sasa nikukute nyumbani. Unaondoka hapa na dada, nikukute nyumbani tutaelewana sawa sawa. Hapa kanisani ni hii nitakachokufanya hapa, utakaa ubiri hapa. Nenda nikukute nyumbani. Unajua na wenyewe wanajifanya ni wahubiri alafu ni watumishi wa Mungu wana heshima heshima. Akatetemeka tetemeka ananiambia lakini sasa father itakuwaje? Nikukute nyumbani nakuja baadaye. Sasa father bora tungemalizia hapa. Maana najua soya hapa kidogo ninaogopa watu kuliko so ya nyumbani. Nikamwambia hii ni nyumbani. Nikakutana naye nyumbani, basi tuishie hapo kwa leo. Hallelujah. Discipline. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Tulienda kumaliza na kibingwa. Hiyo tunasema tunamaliza kibingwa huko huko. Sasa kuna watu wacha sema, Mchungaji Kimaro, ningetamani niwe mtoto wako unilee kihuduma. Sasa ukitaka kulelewa, kwanza uulize wale wanaolelewa wana hali gani. Yaani ujue tu kwamba kutengeneza discipline ndani ya mtu, kumtengenezea mtu uhakika wa mahali anakopaswa kwenda, uhakika wa mahali ambako anapaswa kwenda. Oh my God, oh my God. Hebu punga mkono pamoja na mimi, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Anasema amin amin nakuambia utakuwa pamoja nami peponi. Uhakika wa mahali ambako unakwenda. Mtu mwenye discipline ana hakika, ana hakika na mume wake, ana hakika na mke wake, ana hakika, ana hakika, ana hakika. Kwa sababu ya discipline nilionayo, nina hakika. I know that I know that I know that I know. Oh my God, oh my God. Oh. Ninajua kwamba ninajua kwamba ninafahamu, tena ninajua ya kwamba mahali ambako ninaenda nitafika. Kwa sababu ya discipline, discipline yangu ya kisiasa, discipline yangu ya kwenye public kama public figure, discipline yangu kama mtumishi wa Mungu. I know, I know. Na watu ambao hawajui kama kesho itakuwaje kwa sababu ya discipline. Anaweza akawa anatusumbua hapa na mahubiri, lakini anajua kabisa ana mchepuko mahali fulani, na ule mchepuko ukijitokeza huduma yake imeisha. Na mtu mwingine anaweza akawa anasimama hapa kuimba kwaya si kitu gani, lakini ana madeni huko mtaani na anajua wale watu wakifika nikajulikana na hii tabia ndio nimeisha. Huna hakika ya destination. Lakini mtu aliyejenga discipline ana hakika na destination. Na ningekuomba kwa Kwaresma mwaka huu, tengeneza adabu, nidhamu itakayokupeleka kwenye destiny, kwa sababu nidhamu ni hatima na discipline is destiny. La mwisho, hoja ya mwisho ni ya 7. Neema ipo kiasi cha tele, ila neema inafikia maisha ya mtu kwa njia ya adabu na au nidhamu. Usipungukie neema ya Mungu kama Esau. Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Asiwepo asiyekuwa na adabu au nidhamu au discipline kama Esau, aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Msiipungukie neema ya Mungu. Hebu weka hilo bango, hiyo hoja ya 7 hapo. Watu walikuwa hawajamaliza kuandika. Hoja ya 7. Neema ipo kiasi cha tele. Neema ipo. Grace is there. Na ile neema inafikia maisha ya watu. Kiungo cha neema ya Mungu na maisha ya mtu ni discipline. That is the fuse. Fuse. Discipline. Discipline, adabu ndiyo inaunganisha neema na mtu. Na neema ipo kwa kiwango cha tele. Ni kama umeme, unaweza ukawa na megawatts na kilovolts na kilovolts nyingi na megawatts nyingi, umeme mwingi, lakini ukichomoa ile fuse una disconnect power. Na fuse ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo adabu, neema ilikuwepo pale msalabani. Yesu full charge, full the power of deliverance, the power of forgiveness, the power of grace, the power of kingdom, the power. Pale msalabani palikuwa pana nguvu kubwa sana. Aliyeweza kuconnect ni yule jangili aliyekuwa na adabu. Only that discipline peke yake iliweza kuconnect. Haya makofi hayatoshi. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Sasa anasema neema inaunganishwa na adabu. Anasema usifanane kama Esau ambaye alikuwa na neema ya kuzaliwa mzaliwa wa kwanza. Kuzaliwa mzaliwa wa kwanza, it is grace, ni neema tu. Alitangulia yeye, ni mapacha, wote walikuwa tumbo moja, lakini kuzaliwa wa kwanza it was grace, neema bure. Lakini aliikana neema kwa kukosa adabu, akauza urithi wake kwa chakula kimoja cha dengu. Chakula kimoja akauza urithi wake. Na kukosa adabu ni kitu kidogo tu ambacho kinakubadilisha, nabadilisha kabisa kabisa. Zinaa ya siku moja inakuondoa kwenye mpango mkubwa wa Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yako, na pengine upate na magonjwa ya maambukizi yatakayoleta mauti katika maisha yako. One day, a very single day, 1 hour, masaa, dakika chache naweza kubadilisha maisha yako kabisa. Na Esau kilichomsababisha kuishia mahali pagumu ilikuwa ni kuuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza. Neema ilikuwepo tele, lakini how to connect neema kwenye maisha ya kwako ni discipline. Na ni discipline ya maombi. Discipline ile ambayo tunasema kwenye maisha ya kawaida, mafungo ya Kwaresma mwaka huu inawezaje kukutengenezea discipline? Neema ipo, fursa zipo. Sasa asubuhi nilifundisha hapa, nikasema kwa nchi zilizoendelea watu wanaangalia discipline kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kuconnect na maisha ya kawaida kinachopimwa ni nidhamu. Discipline ndio inayopimwa kwenye maisha ya watu katika nchi zilizoendelea. Lakini nchi ambazo haziendelei, na hasa katika bara la Afrika, watu wanaweza wakaangalia vyeti, wanaweza wakaangalia undugu, wanaweza wakaangalia ujanja ujanja, werevu werevu hivyo. Lakini kuconnect kwenye blessing, kuconnect kwenye fursa inatokana na kiwango cha discipline ulichonacho. Nilisema asubuhi ya kwamba ukienda kufanya interview Ulaya, Canada, Marekani, Uingereza na kwingine, vyeti utaenda navyo sawa, lakini nataka nikwambie uwe na vyeti vizuri kiasi gani, ukiwa una shida kwenye discipline hautapata hiyo kazi. Na discipline ndicho wanacho control. Marekani kila mtu ana namba yake. Kama hapa tulivyo na namba za NIDA, kule kuna namba. Kwa hiyo ukienda kwenye interview wanakuuliza, umewahi kuendesha gari ukiwa mlevi? Hapana. Umewahi kupata penalty umewahi kupigwa fine? Hapa si mnaona mnapewa vyeti, mnapewa karatasi, sijui unapigwa fine kesho, Jumatano una fine, Alhamisi una fine, Ijumaa una fine, mkanda tu haujafunga, sijui kwenye speed umeongeza. Yaani hivyo, na unarudia rudia mpaka ushazoea.
Kule tiketi moja ya kupewa na traffic imepunguza uwezo wako wa kukubalika kwenye jamii kama mtu unayefaa. Kwa hiyo ukipewa tiketi moja umeandikiwa. Ukiendesha gari umelewa umeandikiwa. Ukiwa umeshapata kesi ukaenda magereza umeandikiwa. Na mpaka kesho watu wanaokaa Ulaya na Marekani wanachokilinda kuliko kitu kingine chote ni discipline. Unaweza ukakosa vyeti Marekani ukafanya kazi kubwa sana, kubwa sana, na watu hawaulizi vyeti. Lakini ukikosa discipline, ukikosa nidhamu, ukiwa umeshakutana na makashfa mbalimbali, wewe sahau habari ya ajira. Na kuna kiwango ambacho unafungiwa kabisa, una vyeti na utaviongeza, ni profesa hata kama unapasua moyo, lakini kwa sababu ya discipline unafungiwa. Unaambiwa kwa sababu huwezi kuajiriwa tena popote kwenye serikali au kwenye taasisi kulingana na ripoti yako inayoonekana ya self discipline. We don't need you. No more. Na nilikuta watu wengi hawana nyumba, hawana makazi, wana makaratasi yao, wana mavyeti yao mengi tu, PhD, masters degree za kutosha. Nauliza nini, anasema niliendesha gari nikiwa nimelewa, nikamgonga mama mmoja wa kizungu na mtoto, nikasababisha mauaji. Kwa hiyo nilihukumiwa, nimeshakaa jela, nimetoka, siwezi kuajiriwa tena, nimechafua CV yangu moja kwa moja. Mwingine nilimpiga mke wangu, hivyo tu. Hapa mnadundana. Mungu wangu. Wengine kama hivyo, wengine nilikwenda kwenye sherehe, kwenye party, nikaleta vurugu, nikatukana watu, lugha ya maudhi tu, lugha ya maudhi, unaandikiwa, unajikuta umekuwa disqualified, haufai kuendelea kuajiriwa, haufai kwa nafasi yoyote. Discipline. Na kama nilivyofundisha, nimesema discipline ni branch ya knowledge. Na knowledge ni ufahamu, ni maarifa, na maarifa ni maisha. Kwa hiyo nidhamu ya Esau, alipokosa nidhamu akafananisha chakula cha dengu na uzaliwa wa kwanza, na akaona thamani ya dengu kuliko uzaliwa wa kwanza, alipungukia neema na akakosa adabu kwenye nafasi na position ambayo Mungu alikuwa amempa kwenye maisha ya kwake. Asiwepo mtu atakayepungukia neema. Alafu akainuliwa mwingine mwenye adabu tu ambaye alisimama, ambaye ni Yakobo, akasimama akachukua position. Ni maombi yangu katika maisha ya kwako ya mafungo ya mwaka huu. Nimefundisha hii discipline tu. Hii ni foundation ya nidhamu, adabu. Yaani unapomaliza hii Friday prayer, kufika nyumbani mtu akuuliza, hivi mchungaji Kimaro huko kanisani hii anafundisha? Mwambie anafundisha adabu, ila adabu yenyewe only discipline, adabu. Na ninaenda nayo kwa siku kadhaa. Na ninachotaka kuzungumza, nataka niseme, ningeomba Mungu akusaidie katika Kwaresma ya mwaka huu. Zitafakarini njia zenu. Tafakari njia zako. Consider your ways. Tafakari njia zako. Tafakari sana njia zako na utengeneze njia zako. Washindi waseme amina. Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Zitafakarini njia zenu. Consider your way. My time is over. Simama please. Can you stand up? Muda wangu umeisha. Tunataka kuingia kwenye maombi na tuna prayer point chache ambazo tumeziainisha pale.